Penda nimpigie mwanadada tena kisha tupigie bwanake
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu simu yake imekatika. Huenda ikawa labda ni shida ya network mahali alipo, lakini wacha tujaribu kumpata ili
Kwenda kupatiwa mboga.
tumalize. Beti, unatupata?
Hello Gidi.
Ulipotea wapi network?
Network ndio imeleta shida, lakini nimeenda penye kuna network.
Oh, okay. Kwa hivyo ningependa nipigie bwanako, yuko hapo karibu ama yuko mbali?
Ako job.
Ako job, eh? Kwa hivyo umesema sasa hivi hamuongeleshani ama amekusamehe, lakini unahisi ni kama hajakusamehe.
Yeah. Yeah, aliniambia amenisamea, tuliongea, lakini mi nahisi kwamba kuna kitu ameweka kwa roho. Yeah, na sitaki hivyo, nataka tu akuwe assured, atoe hizo thoughts za kuona ni kama naweza mwacha niende kwa ex, maana ako na wasiwasi na mi napenda bwanangu na napenda ndoa yangu.
Sasa kama unapenda bwanako, mbona unaita ex wako babe?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Simu yake imekatika tena. Hii network itakuwa wacha nimpigie tena. Haya,
Please enter your complete PIN number.
sasa itakuwaje hapa? Mahali yuko kuna shida ya network. Hivyo simu yake inaenda kama inakatakata.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Oh, okay. You know what I'll do? Wacha nipigie bwanake. Si lazima waongee pamoja, lakini jaribu tena nione kama wanaweza ongea pamoja, lakini wacha nipigie bwanake kwanza, ongea na yeye kwa sababu mwanadada mahali yuko kuna shida ya network. Kwa hivyo namtafuta
Please enter your complete PIN number.
Bwana John.
Lakini unasikia wako pamoja, wanafanana kama kuna kitu wanaweka mbele walianzanga kama
Na wanadada jamani, nyinyi ndio huwa mnajaribia ndoa wakati mwingine. Wewe uko kwa ndoa, kuna mtu ambaye anakupenda vizuri, alafu sasa unaona ex wako amekosana na bibi yake, wewe pia unaweka kimbelembele hapo ati hi babe wa zamani.
Shida ni hiyo Lakini sio
Hello, hey John.
Yeah.
Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo na nimetumiwa SMS na mke wako ambaye anasema alikuwa amekukosea kidogo na anaomba akuombe msamaha.
Yeah. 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 Ah.
Kwa hivyo anasema pole, lakini namba yake imekatika. Unaweza ngoja kidogo nimpigie?
Ah.
Dakika moja tu nimpigie ili muongee. Kwa hivyo acha nimpigie huyu mwanadada, namba yake ilikuwa inaisha na 32, si ndio? Ama
Please enter your complete PIN number.
oh, uko hiyo pande, uko Qatar. Mimi niko Afrika. Wacha tujaribu tupate.
Hello.
We hii simu yako, hebu ongea na mzee, ongea na mzee mara moja.
Hello.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Unashangaa mbona nimetuma patanisho?
Yeah, nimeshangaa mbona.
Usishangae, mi nakupenda sana na sitaki ukuwe na thoughts mbaya. Nataka tu kukuomba msamaha kuhusu ya venye nilifanya, venye nilichat na ex wangu.
Ah.
Ya, mi sina kitu yoyote na yeye, nataka tu kukuhakikishia. Hata wewe unajua tumetoka mbali, tumefanya vitu mingi na wewe. Ulinioa nikiwa mtoto mdogo sana na saa hii nimegrow akili yangu nikiwa mikononi mwako, na sitaki kitu yoyote ifanyike kwa ndoa yetu. We have dreams to capture.
Yes, naelewa. Lakini mimi kama nishakusamea.
Lakini mi naona ni kama bado nataka tu nihakikishie mbele ya Gidi na Ghost, mbele ya Kenya mzima.
Ah. Ah.
Yeah.
Sasa nimetoka juu ilikana nilitolewa asubuhi.
Kunywa chai kwanza, kunywa chai kwanza.
Naona producer kutoka Radio Jambo.
Aha.
Ah, nikafika kwanza.
Eh.
Haina shida, itabidi nimezoea.
Hadi sasa hivi sasa nimepiga simu sasa nikasikia
Kaa hapa kwanza
Ati?
simu.
nikwambie sawa.
Nasemaje?
Eh.
Nilikuwa nimestuka venye nimepigiwa simu.
Eh.
Ah.
Okay.
Kuwa na nia mbaya, ni vile nakupenda na nataka tuendelee na maisha yetu kama kawaida.
Okay, John.
Ah.
John iko hivi eh? Hello John, unanipata?
Okay.
Haunisikii? Wewe ndio uko mahali kuna kelele hivyo.
Ah.
Okay, kwa hivyo umesamehe mke wako? Okay, inaonekana John anipati vizuri na pia network inaleta shida. Kwa hivyo Betty, ambia John maneno ya mwisho tumalize patanisho kwa sababu kuna kelele sana mahali huko na hatupati vizuri.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Nawaambia John, my husband, nakupenda sana
Mhm.
Yeah.
na mi sikuwa na nia mbaya wala sikuwa na nia yoyote ya kuacha ndoa yangu niende kwa ex wangu, wala sikuwa na nia ya kukumbuka ex wangu. Nataka tu kuambia nakupenda, na maneno kama hayo hayatajirudia tena katika ndoa yetu.
Nilikuwa naandika program. Shida ndio inaweza kuwa na hasira bure.
Tumetoka mbali, nipata na mwanaume wala kunipata nikihanya na mtu yoyote. I'm so sorry, nakupenda na kuheshimu.
Shida ni yeye pia mwenyewe. Mtu sasa
Nataka tuendelee na maisha yetu kama zamani. Mungu atusaidie tuachieve chenye tulikuwa tumepanga kama zamani. Nakupenda sana, nakutakia tu vyema na nakutakia vyema kwa maisha yetu. Nataka tu ukuje nyumbani uniambie tu, yaani unanipenda na unihakikishie that umesahau hayo maneno na umenisamehea kama mkeo.
Wako pamoja ni vile kwani walisameheana kwanza, wakakaa muda bila kuongeleshana kwa nyumba, lakini baadaye akaanza kuongeleshana, lakini akasema nikaa huyo mzee kuna kitu amefungia, ndio hiyo alikuwa anataka kusema.
Hilo.
Haya, amen. Tumemaliza. Nafikiri kwamba bwana John simu yake na shida kidogo, lakini ataweza kusamehe. Sawa.
Okay.
Haya, hiyo hatua ambayo mwanadada amechukua ni hatua nzuri sana ya kuweza kumpatia mume wake hakikisho kwamba anampenda na amelia.
Unajua watu hawaaminiki kitu.
Kwa hiyo maongezi yake, ukisikia vile anazungumza, anazungumza na kwa roho yake, anamhakikishia kwamba anampenda, na hivyo inafaa kuwa, si kuwa kichwa ngumu, lakini pia yeye pia alan.
Wewe vile unasema unakuwa na hasira na ukikuja ukiketi na mdomo uraki mtu atako na hasira.